Leo tunajifunza dalili 10 za kisukari. Tunajifunza dalili za awali na dalili ambazo zinakuja hapo baadaye kabisa. Kwa hiyo ukiweza kuzijua dalili utajijua sasa wewe unaumwa nini. Kwa hiyo baada ya kusikiliza somo hili, kaa chini ujitathmini. Ukiwa na dalili moja au nyingine, nenda kafanye vipimo ili upate tiba mapema kabisa. Yes. Kitu cha kwanza kabisa ni kuongezeka uzito kwa kasi. Unapoona uzito wako unaongezeka kwa kasi sana bila kujua sababu ya msingi, tambua ya kwamba yaweza kuwa pia umeingia katika utainiwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari huwa una hatua 5. Kwa hiyo hatua za utainiwa, yani pre-diabetic stage, huwa hamna dalili yoyote ya sukari kupanda. Kwa hiyo jitahidi sana kudhibiti uzito wako, angalau urudi hatua kadhaa nyuma ili kuweza kurivezi tatizo lako ambalo umeanza kulipata. Kuna wengine huwa hawaongezeki uzito lakini anadhoofika sana. Mfano wagonjwa wenye kisukari ambao ni aina ya kwanza, unakuta anakonda sana kwa sababu ile homoni ambayo huwa inashikilia mafuta, yani homoni ya insulin, inakuwa katika kiwango kidogo sana. Kwa hiyo hii inafanya awe anapoteza uzito kwa kasi sana. Kwa hiyo ukianza kuona afya yako inadhorota kila siku bila sababu za msingi, hebu nenda kacheki afya yako, yaweza kuwa una kisukari aina ya kwanza. Dalili nyingine ambayo inawakumba watu wengi pia ni kupungua kwa nuru ya macho, yaani uwezo wa kuona unapungua sana. Na hii watu wengi wao wanafikiria kwamba labda ni tension headache, labda unafanya kazi ngumu sana, labda ni mwanga unakusumbua. Lakini tu kiufupi ni kwamba moja ya dalili ya awali kabisa huwa ni kupungua kwa nuru ya macho. Mfano wewe ulaji wako ni mbaya, alafu pia uzito wako ni mkubwa, alafu nuru ya macho inapungua, kichwa kinakuwa kinaumauma kwa mbali kila siku, haieleweki unaumwa nini we mpaka utumie dawa za maumivu. Hiyo hali unatakiwa uichukulie hatua mapema, yaweza kuwa ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Jambo jingine ni kupungukiwa nguvu za kiume, uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa unavyozidi kupungua kadri siku zinavyoenda, unatakiwa uzingatie ya kwamba yaweza kuwa una tatizo kubwa sana. Watu wengi hasa wanaume huwa wanatafuta labda mizizi yenye miujiza, kidonge chenye miujiza. Nikwambie siri moja kubwa, swala la upungufu nguvu za kiume ni swala la homoni. Kwa hiyo unatakiwa uangalie nini kinachofanya homoni za kiume zishuke ili usiweze kushiriki tendo la ndoa, ile ashiki yako ya tendo la ndoa iendelee kupungua. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari huwa unamaliza sana nguvu za kiume. Kwa hiyo na kabla hata sukari haijasoma juu kwenye damu, cha kwanza ambacho huwa kinatokea, nguvu za kiume zinakata. Kwa hiyo nguvu za kiume zinaweza zikakata miaka 5 iliyopita, ukaja ukapata kisukari baada ya miaka 5. Kwa hiyo huwa inatokea sana, kwa sababu ugonjwa wa kisukari watafiti wanatuambia kwamba ni ugonjwa sugu, ina maana haujidhihirishi haraka kama vile typhoid, kama vile malaria. Inakuchukua miaka 10 mpaka 13 ugonjwa kuonekana, sukari imepanda kwenye damu. Kwa hiyo sasa ninachokushauri mimi, jitahidi sana kuwa unachukua hatua mapema pale tu unapoona dalili ndogo ndogo zinatokea. Hatua ninazozungumzia sio hatua za kuanza kujipaka dawa katika uume wako. Hatua ninazozungumzia sio za kutafuta mizizi ambayo unakuwa unakunywa kila siku. Nenda kwa daktari ukafanya uchunguzi wa kina wa kitaalamu, aone nini kinachofanya nguvu zako za kiume zinashuka. Kwa sababu akijua tatizo, akijua mzizi wa tatizo, atajua namna gani ya kuweza kukuzuia wewe usiendelee ukapata kisukari rasmi. Kitu kingine ni kwamba unakuwa unashambuliwa sana na maambukizi nyemelezi, yani opportunistic infection, kama vile fangasi, mashilingi, mba, haya ni magonjwa nyemelezi. Lakini pia kwa wanawake huwa wanaanza kushambuliwa Na UTI za mara kwa mara. Unapoona maradhi yanakushambulia kila siku kila siku, utambue ya kwamba kinga yako ya mwili yaweza kuwa imeshuka. Kwa hiyo unakuta una uzito mkubwa, ulaji wako ni mbaya, kila siku wewe ni kutibiwa fangasi, kila siku wewe ni kutibiwa fangasi, UTI, fangasi. Jitahidi sana ucheki afya yako zaidi, yaweza kuwa una kisukari. Lakini pia kisukari katika hatua za awali huwa hakiwezi kupimwa kwa kutumia kipimo cha kuchukua sampuli ya damu ndogo katika kidole. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyakati za awali kabisa za ugonjwa wa kisukari huwa sukari huwa ipo kawaida, bado mwili unakuwa unapigana wewe usiugue kisukari. Ila unapoona unashambuliwa na maradhi ya mara kwa mara na ulaji wako ni mbaya, jitahidi sana kubadilisha mfumo wako wa maisha, utashangaa magonjwa yale yanaondoka. Kwa hiyo sasa magonjwa nyemelezi ni ishara ya kwamba kinga yako ya mwili imeanza kushuka. Ugonjwa wa kisukari unashusha sana kinga. Kwa hiyo kabla hata hujaugua rasmi ugonjwa wa kisukari, kinga yako ya mwili inaanza kushuka. Pia mwanamke, ugonjwa wa kisukari unaweza ukamsababisha akawa mgumba, kwa sababu huwa unavuruga kabisa homoni za kike. Ninakutana na kina mama wengi sana ambao wana kisukari halafu pia wamekuwa wagumba. Hii inasababishwa na nini? Tunatofautiana mili, lakini sio watu wote wenye kisukari wanapata ugumba. Ndio maana kuna watu wengine wanakula vyakula vya wanga ya sukari, wanakunywa soda, ni wanene, lakini wanapata watoto kama kawaida. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu, ila kuna baadhi ya watu genetical wanapopata ugonjwa wa kisukari pia uzazi inakuwa ni shida sana. Hii pia huwa inasababisha homoni za mwanamke zinavurugika, unakuwa hatarini kupata uvimbe kwenye kizazi, unakuwa hatarini mzunguko wako kutoeleweka, unakuwa hatarini kupata hedhi ambayo inaambatana na mafuriko ya damu. Hiyo yote ni kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Pia ugonjwa wa kisukari, homoni zinapovurugika, kuna baadhi ya bakteria huwa wanapenda sana kukaa kwenye mazingira ya kiwango kingi cha homoni ya estrogen pale homoni za kike zinapokuwa zimevurugika. Kwa hiyo utakuwa unashambuliwa kila siku maambukizi, na ambapo yanakunyima hata uhuru wa kushiriki tendo la ndoa na mume wako. Kwa hiyo ni jambo ambalo kusema ukweli linafedhehesha, na ni jambo ambalo ni vigumu hata kumshirikisha rafiki yako. Mtu pekee ambaye unatakiwa uende ukamshirikishe ni daktari, lakini cha kwanza kabisa unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa kula. Dalili nyingine ambayo ni ndogo ambayo sitaki kabisa kuisahau ni kwamba unakuta mtu mwingine ni kwamba anakula vibaya, amenenepa, halafu weusi shingoni humu, yani tunaita acanthosis nigricans, yani ana weusi fulani shingoni ambao unatamani hata kwamba kwenye ile mikunjo umsafishe hivi uweze kuondoa ule weusi, tunaita acanthosis nigricans. Lakini pia kuna vile viskin tags. Viskin tags unakuta vimeota vingi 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 kweli katika shingo, hivyo vinaota kwa sababu pia ni ishara ya kwamba mwili wako hauendelei tena, hauhitaji tena au hautolerate tena kile unachokula. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa kula. Kwa hiyo in short tu ni kwamba kabla hujaugua rasmi ugonjwa wa kisukari, mwili huwa unaanza kukupa indicator mapema sana. Mwili huwa unaanza kukupa indicator mapema sana, sema watu wengi huwa tunapuuzia. Kwa hiyo sasa dalili za mwisho kabisa za ugonjwa wa kisukari ni zifuatazo. Sukari inaanza kupanda kwenye damu. Sasa hapo ni zaidi ya miaka 10 iliyopita ugonjwa umeanza kukutafuna. Pale ambapo unapima sukari yako unaona sukari iko juu, jua ugonjwa umeanza kukutafuna siku nyingi. Niko namsikiliza Profesa Janabi, daktari bingwa magonjwa ya moyo, anakuambia kwamba shinikizo la damu, kisukari ni magonjwa ambayo anayaita ni silent killer. Ni magonjwa ambayo yanaangamiza kimya kimya mwilini. Ndio maana unaanza kwanza kuwa unalalamika maradhi madogo madogo ambayo huyapatii suluhisho kabla hujaugua rasmi ule ugonjwa. Kwa hiyo jitahidi sana kuchukua hatua mapema kabla hujaitwa mgonjwa rasmi. Mwingine, mimi bana nina kitambi bana, ila Mungu amenibariki na kilo zangu 150, sina pressure, sina sukari. Mimi nadunda tu, tatizo tu ni haya manunguniko, pingili zimesagika, magoti.
Umeona eh? Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu. Kwa hiyo yeye anakuambia hivyo. Mwingine anakuambia, dokta, mimi bana ni uzito tu na nguvu za kiume hamna. Hamna kabisa, nguvu za kiume hamna. Ukimuuliza una pressure, pressure sukari, hivyo sina. Yes, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya watu wengi hawajui ya kwamba kabla hujagundulika na kisukari, ugonjwa unakuwa umeshaanza miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo ndo unakutafuna hivyo, unaanza kukupa indicator. Unapoona nguvu za kiume zimepitia, unaongezeka uzito kwa kasi, kupungua huwezi, maambukizi nyemelezi mengi sana mwilini mwako. Mwisho wa siku sasa sukari inapanda. Mwisho wa siku sukari inapanda. Kwa hiyo sukari inaanza kusoma juu. Hayo ni matokeo ya mwisho kabisa ya ugonjwa wa kisukari. Kitu kingine ni kiu ya mara kwa mara. Unakuwa unapata kiu sana kwa sababu sukari inapokuwa nyingi kwenye mwili wako tunahitaji maji tukaidilute ile sukari. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba unakuwa unapata kiu sana kwenda kudilute ile sukari. Kuna baba mmoja alikuja ofisini, alikuwa ananiambia nakunywa lita 20 usiku mzima, ninakojoa hatari. Nikitoka Morogoro kuja Dar es Salaam ninakojoa zaidi ya mara 5 mpaka basi huwa inaniacha. Kwa hiyo watu wanateseka sana, lakini kama wewe haukutani nao huwezi ukajua athari za kutochagua vyakula, kutothaminisha vyakula vinavyoingia mwilini mwako. Kitu kingine ni kwamba kukojoa mara kwa mara. Unajua sukari inapozidi mwilini, figo inatafuta namna ya kuweza kupunguza ile sukari, na namna pekee ni kuikojoa ile sukari kwa njia ya nini? Kupitia figo. Kwa hiyo mwili unapokuwa na kisukari unakuwa unakojoa, unakojoa mara kwa mara, unakojoa mara kwa mara, mkojo mwingi hatari, kwa sababu sukari ili itoke mwilini inatakiwa itoke na nini? Inatakiwa itoke pamoja na maji, yani inasindikizana na maji. Kwa hiyo njia pekee ya mwili kushughulika na sukari nyingi ni kuhakikisha kwamba inaikojoa ile sukari inatoka mwilini. Yaani figo inapunguza sukari kupitia kukojoa, na sukari inapokuwa inatoka nje kupitia figo lazima pia itoke na maji. Kwa hiyo kukojoa mara kwa mara usiku ni figo inajaribu kupunguza msongamano wa sukari mwilini mwako. Hizo ndizo dalili za ugonjwa wa kisukari. Kama una dalili moja au mbili au tatu au nne, jitahidi sana uende kwa daktari ukapata uchunguzi wa kina. Katika kitabu changu cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari nimeandika mengi sana kuhusu ugonjwa wa kisukari na namna gani ambavyo unaweza ukatumia vipimo vizuri kabisa vya awali ili uweze kujibaini na ugonjwa wa kisukari. Usisubiri sana mpaka sukari ipande. Tunatakiwa tujibaini mapema kabla maradhi hayajafika pabaya.